Hali ya wasiwasi imeendelea kugubika eneo la Mapashi katika mpaka wa Kisii na Transmara baada ya watu wasiojulikana kuvamia na kuteketeza zaidi ya ekari 70 mashamba ya miwa eneo hilo.
Na wakulima walioathirika wanakadiria hasara ya thamani isiyojulikana huku maafisa wa usalama wakiendelea kushika doria na uchunguzi wa tukio hilo kama Crispin Otieno anavyotuarifu.
Ndivyo hali ilivyokuwa kwenye mpaka wa Transmara Magharibi na kaunti ya Kisii. Hapa mashamba ya miwa zaidi ya ekari 70 yakiteketezwa usiku wa kuamkia leo katika maeneo ya Mapashi, Olenteke, Keiyan na Oletirik. Wakulima walioathirika sasa wakijawa na hofu.
Furugu kidogo ilikuwa nataka ingia, tukajaribu kutuliza. Vijana nao wakakuja na mori.
Shamba ekari 70 na mamia, nadhani hata imeshafika 100, imechomwa na moto. Sasa tunaomba usaidizi kutoka serikali kuu wakuja watusaidie sisi tukiwa hapa Mapashi, kwa sababu hii miwa ya mpaka imechomwa kwa muda mrefu sana.
Kwa sasa wakulima walioathirika wanalalamikia sheria mpya zilizowekwa na kampuni za kusaga miwa zinazoshurutisha waliochomewa miwa kugharamia ukataji na usafirishaji wa zao hilo hadi kiwandani.
Inakuanga ni hasara, maana factory wanapochukua inakuwa mbaya, maanake wanakata gharama ya juu sana, na wamepitisha sheria kwamba ikiwa miwa itachomwa ama ikiwa miwa itashikwa na moto, basi hawa hawatachukua hatua ya kukata hiyo miwa wala hawatakupa namna ya transport. Kile wanasema ni kwamba wewe mkulima kata miwa yako na ugharamie kuleta mpaka factory.
Maafisa wa usalama walilazimika kufika eneo la mipaka kutuliza hali baina ya jamii mbili katika mpaka huo, huku serikali ikipanga mkutano wa pamoja.
Serikali kutoka Keiyan kwa security ya polisi, tukakuja tukatulisha ili vurugu isitokee. Washauri watu walikuwa iko na hasira sana.
Kwa mara nyingine mashamba maeneo ya Mapashi yanateketezwa na watu wasiojulikana. Wenyeji hapa wanazidi kutoa wito kwa idara ya usalama kufanya uchunguzi wa kina, kando na kufanya mikutano katika eneo hili la mipaka ili kuzuia visa kama hivyo. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Mapashi kwenye mpaka ya Transmara Magharibi na kaunti ya Kisii.